Ya kwamba watu wote mliopo katika ufalme wangu wote mumwabudu, mtetemeke na kuogopa mbele ya Mungu wa Danieli, kwa sababu hakuna Mungu mwingine anayeweza kumtoa mtu kwenye tanuru la shaba. Danieli mmoja tu alibadilisha nini?
Mazingira.
Alibadilisha nini?
Environment.
Mtu mmoja tu alibadilisha mazingira. Mazingira ya mfalme Dario, mazingira ya watu wa Babeli. Watu wa Babeli wakamjua kwamba kuna Mungu wa Danieli, wakajua kuna Mungu wa mbingu na nchi. Danieli hakukubali kubadilishwa na mazingira. Danieli alibadilisha mazingira. Haleluya! Hakikisha na wewe unamcha Mungu, hakikisha unabadilisha mazingira. Kama kwenye familia yako umeokoka peke yako, kwenye familia yako hakikisha unabadilisha watu wa nyumbani mwako, wanamgeukia Mungu unayemwabudu wewe. Wewe usibadilishwe na wao, usibadilishwe kama watu wa nyumbani mwako, kama ndugu zako hawamwabudu Mungu aliye hai, wewe una kazi ya kuwabadilisha kutoka kwenye hali ya kuto kumcha Mungu ili waanze kumcha Mungu. Ndiyo kazi ambayo Yesu amekupa. Sio wewe unabadilishwa, wewe hujapewa kubadilishwa, wewe umepewa kubadilisha. Badilisha mazingira ya watu wa nyumbani mwako, badilisha mazingira ya watu wa ukoo wako. Kama ukoo wako hawamchi Mungu aliye hai, wewe usibadilike na wewe ukaacha kumcha Mungu. Badilisha watu wa ukoo wako, badilisha ndugu zako, badilisha kizazi chako, ili kizazi chako kimche Mungu unayemcha wewe, ili kizazi chako kimwabudu Mungu unayemwabudu wewe. Kama vile akina Daniel, kama vile akina Meshaki walitaka dunia nzima, walitaka watu wote wamwabudu Mungu wao, hawakuwa tayari kubadilishwa, walibadilisha mazingira. Badilisha mazingira na wewe, badilisha mazingira na wewe, badilisha mazingira na wewe. Usibadilishwe na mazingira, badilisha mazingira. Haleluya! Wafanya biashara wenzako, unafanya biashara wa karibu, unaona kabisa hawamchi Mungu aliye hai, hupaswi kubadilishwa wewe ukaacha kumcha Mungu ukaingia kwenye upagani. Kama unafanya biashara na wafanya biashara wenzako, wewe unayemcha Mungu unatakiwa wewe uwabadilishe wafanya biashara wenzako nao waanze kumwabudu Mungu. Usibadilishe wewe, wabadilishe wao. Usibadilishe wewe, wabadilishe wao. Usikubali kubadilishwa. Haleluya! Usikubali kubadilishwa, wabadilishe wewe, wabadilishe wewe. Haleluya! Ni mfanya kazi serikalini, ni mfanya kazi serikalini, wafanya kazi wenzako mnafanya ofisi moja, ni wapagani, hawamchi Mungu. Usikubali kubadilishwa. Hata Danieli kipindi cha Dario, Danieli na alikuwa mfanyakazi wa serikali, hakukubali kubadilishwa mazingira. Danieli alibadilisha mazingira. Na wewe kama ni mfanyakazi wa serikali, unaona wenzako unaofanya nao kazi hawamchi Mungu, usibadilishe wewe, wabadilishe wao, waanze kumcha Bwana, waanze kumcha Bwana, waanze kumcha Bwana. Usikubali kubadilishwa popote unapokuwepo. Kama umeokoka, wewe ni mbunge, wewe ni waziri, unakaa na mawaziri wenzako, usikubali kubadilishwa wewe, wabadilishe mawaziri wenzako, waanze kumcha Bwana, waanze kumcha Bwana, waanze kumcha Bwana. Wewe ni mbunge, umeokoka, umefika bungeni, unakaa na wabunge wenzako, unakaa na wabunge wenzako, unakaa na wabunge wenzako. Wewe mbunge na mcha Mungu, usibadilishwe na mazingira, badilisha mazingira. Wewe umekuta wabunge wenzako wanahilisi, hawamchi Mungu aliye hai, badilisha mazingira ya wabunge wenzako, waanze kumcha Bwana. Kama ni wapagani, kama hawamchi Mungu aliye hai, katikati ya wabunge uko mbunge uliyeokoka, wabadilishe.
Hawa wabunge wenzako watoke kwenye hali ya kutokumcha Bwana, wageuke waanze kumcha Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Raposhika karabababase, popote ulipo Mungu alipokuweka, popote ulipo, hakikisha wewe uliyeokoka, wewe unayemcha Mungu, popote ulipo, hakikisha hubadilishwi na mazingira, hakikisha unabadilisha mazingira. Umekuta jamii haimchi Mungu, kwenye jamii hiyo umekanyaga wewe, kwenye hiyo jamii umekuta haimchi Mungu, badilisha hiyo jamii imche Bwana. Badilisha jamii, usibadilishe wewe, ibadilishe jamii hiyo imche Bwana. Haleluya! Inawezekana. Kama iliwezekana kwa Yusufu, inawezekana kwako, inawezekana kwako. Kama iliwezekana kwa yule binti mdogo wa Israeli, na kwako inawezekana. Bwana yuko tayari kukutumia. Kama iliwezekana kwa kina Daniel, iliwezekana kina Shadraka, inawezekana kwako, maadamu uwe tayari ndani ya moyo wako ukubali kwamba mimi nimewekwa katika dunia, nimeokoka ili nitumiwe na Bwana kubadilisha mazingira, sio kubadilisha mimi, sio kubadilishwa mimi. Maadamu jitambue, ukijitambua hivyo, Bwana atakutumia, Bwana atakutumia, Bwana atakutumia kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Simama ulipo, simama ulipo. Unahitaji nguvu za Mungu ili zikuwezeshe. Unahitaji nguvu za Mungu. Watu wanabadilika, wakabadilishwa badala ya wao kubadilisha. Tumeitwa kubadilisha watu, tumeisha kubadilisha mazingira. Sio sisi tubadilishwe, sio sisi tubadilishwe. Yatosha kwa muda uliokaa kwenye upagani. Una kazi ya kubadilisha jamii yako, una kazi ya kubadilisha familia yako, una kazi ya kubadilisha ndugu zako, una kazi ya kubadilisha wafanyakazi wenzako, una kazi ya kubadilisha ukoo wako, una kazi ya kubadilisha kabila lako, una kazi ya kubadilisha watu unaofanya nao kazi, una kazi ya kubadilishwa, una kazi ya kubadilishwa. Kubadilisha sio kubadilishwa, una kazi ya kubadilisha kila unapokuwepo. Tamani kwamba watu wote wangemgeukia Bwana. Haleluya, haleluya. Ukiwa tayari inawezekana. Siku ya leo Bwana akupe upako wa kubadilisha mazingira, wewe usibadilishwe. Inawezekana, inadi uwe tayari. Ukiwa tayari inawezekana. Hebu abudu wimbo kwa ufupi sana. Nitasema.